Huu si muda wa kudanganyana kabisa, ni kuambiana ukweli. Wanawake wengi wanapenda wanaume wazuri, wenye dira na uelekeo wa maisha, wenye pesa, na wazungumzia sana wanaume wanaojali, wenye sensi ya uwajibikaji, wanaojitoa na walio tayari kwa ajili ya kumlinda mke na familia zao. Lakini wanawake wengi hawako tayari kupokea masharti wanayokuja nayo aina hii ya wanaume. Wanaume hawa hutaka kwanza ukubali uongozi wao, uwe mtiifu na mnyenyekevu, na wanataka kila kitu katika empire yao kiwe chini ya udhibiti wao. Sasa katika mazingira haya wanawake wengi wa kwetu wa sasa hivi wanaona ni kama vile ananyanyasika, anaona kama hapewi haki zake, anaona kama uhuru wake binafsi unaingiliwa. Kuna mambo mengi ambayo yanaleta tafsiri ambazo kwa aina hii ya wanaume hauwezi kuwapata. Ni lazima ukubali masharti na condition wanazokuja nazo. Tofauti na hapo, utaishia kuwapata wale wanaume mahandsome, wazuri kwa mwonekano, lakini hawana sensi ya uwajibikaji, hawana maono, hawana dira, na hao ndio watakao kuruhusu uwe huru, watakupa haki sawa, watakuacha ufanye kila unalotaka. Kwa hiyo akili kichwani,